Anaweza pewa miaka 2.
Several civil society groups led by Muhuri have come out to castigate President William Ruto on what they term as mishandling the economy. Now, speaking in Mombasa, the activists say everything in the country is going on a wrong trajectory and ask the president to reduce rhetoric and start working.
Mtachanganya mada hapa. Mkianza hiyo tu watasema.
La, vipi boss? Leo tuko hapa pamoja na washikadau wengine katika sekta yetu ya watetezi wa haki za kibinadamu, Concerned Citizen, Inform Action na wengine. Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya sisi leo kufanya hii presa ni kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi yetu ya Kenya. Tumeona nchi iko na ghadhabu nyingi sana, kena kwamba wanasiasa hususan serikali ya UDA Ruto ambaye aliingia kwa misingi ya kuimprove ama kuleta uchumi wetu kuwa bora na mwananchi apate relief na aishi maisha yake ya kawaida mlipo ushuru, lakini tuwaona mambo hayaendi. Chembelecho ndugu yangu Tobias Chanji, Kiriba goji goji kiriba, nchi tunachezeana. There's a lot of impunity. Mfano ni kuwa hata ma investors wanakuwa scared, wanaogopa Moses Kuria kutoa matamshi ya kufukuza ma investors. Sasa kama unaweza fukuza watu ambao wanaegeza, itakuwa namna gani?
Wito wetu leo ni kukumbusha serikali na viongozi wote kwamba wananchi waliwapigia kura kwa nia ya kuja kusawazisha pia hali za kiuchumi. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, maisha vile yanavyoendelea Kenya, nafikiri kila Mkenya sahii tunaona hali iko ngumu sana. Kununua bidhaa za rejareja pia imekuwa ghali, na mifano ambayo tunaiona hivi sasa inayoendelea ni kama Nairobi, mambo ya China Square kuingiliwa kati. Kiongozi aliingilia kati mfanya biashara ambaye ametoka nje kwa ajili anauza vitu kwa bei rahisi. Mfano mdogo ni kama huo, na Wakenya wengi wamekimbilia kule kwa ajili ya ile hali ambayo iko sawa katika hali ya uchumi. Kwa hivyo wito wetu ni kulazimisha ama kushurutisha viongozi ambao nyote ambao mliopigiwa kura, hamna budi bali kusimama na kutetea hali yetu.
Today we are here to address the state of economy in this country. And we'll start by quoting a verse of the Bible in the book of James. The Bible says that prayers without works is dead. Our country leaders are always praying. They need now to stop praying and work.
How does the president propose to cut public expenditure when his administration is at the forefront of raising it over the roof? Where is sanity in this matrix? While it is vital to pray and ask for God's intervention in our problems as a country, we must take steps and do what is humanly possible to alleviate our suffering.
Oh, you're watching News Desk. Thank you for staying with us this far. We'll take a break. I'll be back.